Kama unashindwa kuamka usiku wa manane kuomba, hakikisha unafanya mambo haya matatu kabla ya kwenda kulala, na nakuhakikishia utaanza kuamka kuomba kwa rahisi sana bila hata kujilazimisha. Jambo la kwanza, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie kukuamsha. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 inasema kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu. Utaingia kwenye maombi mafupi, utamwambia Mungu, tazama mimi na udhaifu wa kutokuamka usiku. Udhaifu wangu mimi ni kushindwa kuomba usiku. Mungu, ninaomba unisaidie katika udhaifu huu. Mungu, ninaomba uniamshe. Mungu, ninahitaji msaada kutoka kwako. Jambo la pili utakalofanya, omba kuondoa vipingamizi ambavyo vinakuzuia usiamke usiku wa manane. Kitabu cha Isaya sura ya 59 na ule mstari wa kwanza, mkono wa Bwana si mfupi hata ushindwe kuokoa. Kwa utamwambia Mungu, tazama usiku natamani kuweza kuamka na kuweza kuomba, lakini kuna kipingamizi ambacho kinanizuia usiku nisiweze kuamka. Mungu, ninaomba uniondolee hichi kipingamizi kuanzia sasa. Ninajua kwamba mkono wako si mfupi hata ushindwe kuokoa. Mungu, naomba uniokoe katika vipingamizi hivi. Na jambo la tatu utakalofanya, ombea anga la nyumbani kwako liweze kufunguka. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 16 na 17. Kwa sababu yamkini unashindwa kuamka usiku ni kwa sababu anga lako ni zito, ni kwa sababu anga lako limefungwa. Mwambie Mungu, natamani mahali hapa pawe na uwepo wako. Mungu, ninafungua anga langu kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, na nakuhakikishia utakapofanya mambo hayo matatu utakuwa unaamka kwa urahisi zaidi usiku bila kujilazimisha kabisa.